Hayo yamesemwa na wawezeshaji wa shirika linaloshughulikia watoto kutoka dini mbalimbali GNRC pamoja na Agape AIDS Program. Katika mafunzo ya viongozi wa dini, wamesema jukumu la kumlinda mtoto ni la kila mtu, huku wakisisitiza ustawi wa makuzi bora kwa watoto yanahitaji ushirikiano baina ya wazazi ama walezi.
Kweli hakuna kitu kinachoumiza katika familia nyingi ambazo nakuta mtoto hapati huduma zake za kimsingi. Hapati huduma za kimsingi. Hili ni jambo linaumiza sana kwa watoto.
Lengo ni kufanikisha kudhibiti au kutokomeza ukatili dhidi ya mtoto, ukatili wa kingono ninamaanisha, ambao umekithiri sana maeneo ya mjini kati na maeneo mengine.
Viongozi wa dini waliohudhuria mafunzo wamesema kupitia elimu walioipata itawarahisishia kufikia malengo waliokusudia katika kampeni hiyo.
Tunajiamini kuanzia sasa kwamba tunaweza kwenda kuzungumza na waumini au wananchi na watajua kwamba tatizo linaanzia wapi, kwa sababu pia tumesoma chanzo cha matatizo haya ni nini.
Familia imeharibika, yaani malezi kwa watoto wetu, mtoto hayuko salama kabisa. Familia tulizonazo hivi sasa malezi ya kidini hayawekewi mkazo, lakini pia huyu mtoto wanaomzunguka ndio wanaomfanyia ukatili.
Mafunzo hayo ya siku mbili yamefanyika katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort Mbweni. Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.